Tunachokiangalia ni namna gani ambavyo tunakwenda kumfunga Yanga tupate pointi 3, na ni kitu ambacho kinawezekana.
Taarifa ambayo tumezipata ni kwamba wachezaji ambao wacheza nafasi ya ulinzi kutoka under 20 ndio watakaa nafasi ya ulinzi kwa nafasi ya Bacca, Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo kwa maana ya Tabora United pengine mmeshaanza kuandaa pointi tatu muhimu kuona kama kuna njia nyepesi za kupita.
Unajua kwenye mpira unaweza ukaweka kikosi chako cha under 17 na mkafungwa, kwa sababu mpira ni nidhamu na maandalizi. Kwa hiyo unaweza ukawa umejiandaa vizuri lakini ukakosa nidhamu ya mchezo, mwisho wa siku unaweza pia ukapoteza hata na kikosi ambacho kimekuwa na wachezaji wao under 17 ama under 20.
Christina Mwagala, tuambie kuhusiana na mchezo jinsi ambavyo umeenda huko Tabora, mchezo dhidi ya Mashujaa, mcheza nyumbani na mmeibuka na ushindi wa goli 1-0. Mnazidi kusogea mbele zaidi kutoka pale mlipokuwa mara kwanza. Nini siri ya mafanikio hayo?
Siri ya mafanikio ni kujituma kwa wachezaji wetu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona namna gani ambavyo tunapaswa kupambana ili kuweza kupata matokeo. Ukiangalia kwenye tebo ya msimamo tulikuwa nafasi ya 10, na nafasi ambayo kila mmoja anafahamu sio nafasi ya Tabora. Na si Tabora United, nafasi yetu sisi ipo, sio hii ya kukaa nafasi ya 10 sijui nafasi ya ngapi. Hii sio nafasi yetu. Nafasi yetu sisi ipo, tunapaswa kukaa kwenye nafasi kuanzia nafasi ya 4 kupanda juu, na ndio kitu ambacho tunakitafuta hivi sasa. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya siku ya leo ya kuhakikisha kwamba alama tatu muhimu zinasalia katika ardhi yetu ya Chifu Mirambo na Chifu Isike, na haya ni mafanikio makubwa kwa sababu tulichokuwa tunakitaka sisi ni ushindi, na ndio kitu ambacho wachezaji wetu wametupa siku ya leo. Kwa hiyo inatupa nafasi ya kujipanga tena kwa ajili ya mchezo mwingine, lakini tunaamini leo Mashujaa hakuna rangi ambayo hawajaiona. Tunajua Sokwe anapenda sana asali, kwa hiyo tumeamua kumpa lita 1 ya asali ili aweze aende akachanganya na migebuka ale ashibe, ili aweze kujipanga kwa nafasi nyingine zinazokuja.
Morris Chuku anaendelea kufanya mambo yake ndani ya Walina Asali. Kwa jinsi ambavyo Morris Chuku anavyofanya, unamwona ni mchezaji gani mpaka dirisha mpaka msimu unaisha huu?
Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, na ndio maana tulitumia jumla ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji wazuri akiwemo Morris Chuku. Kwa hiyo ni kazi kubwa anaifanya na amekuwa msaada mkubwa katika timu yetu, na ukiangalia hakuna mchezaji ambaye alikuwa anatamani kuiona Tabora inapoteza mchezo, Tabora inakosa matokeo. Leo ukimuuliza Chuku una mpango gani na Tabora, anakuambia mpango wangu mimi ni wa kuwafungia magoli mengi ili kuweza kutimiza malengo kwa ajili ya kuchukua ubingwa ama kumaliza katika nafasi za juu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa ambacho anakifanya hivi sasa, na tunaamini atafanya zaidi ya hiki ambacho anakifanya hivi sasa.
Hussein Masalanga anakuwa na clean sheet ya ngapi mpaka dakika hii?
Hussein Masalanga anakuwa na clean sheet ya 3 mpaka hivi sasa tangia ameanza kuaminiwa na mwalimu kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya Tabora United.
Na anapokezana na Aluna Mandanda. Na vipi Aluna Mandanda naye ana clean sheet ngapi?
Mandanda ana clean sheet 2 kwa sababu alicheza mechi kadhaa na baadhi ya michezo mingine kwa bahati mbaya hakuweza kupata clean sheet, lakini tunaamini naye pia ni golikipa mzuri, mikono 1000, na tunamwamini pia, na kwa sababu sisi tunacheza kwa rotation. Kwa hiyo na watu magolikipa wote ama wachezaji wote wanaoingia wanaingia kwa aim moja ya kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na inapata matokeo makubwa ili kuweza kutimiza malengo ya klabu.
Toka Heritier Makambo awajaze watu kwa mkwaju wa penalty na pamoja na Yakubu Asoni bado hawajaonekana, ingawaje timu inafanikiwa lakini wao hawatupii. Nini shida?
Hakuna shida kwa sababu ndani wanacheza wachezaji 11, sabu wanacheza wachezaji 9, wanabaki wachezaji 9. Na kila mmoja yupo kwa ajili ya kufanya vizuri. Kwa hiyo asipofunga Makambo atafunga Chuku, asipofunga Chuku atafunga Faria, asipofunga Faria atafunga Msukanywele ama atafunga Shafi, atafunga Andy, atafunga Kevin. As long as kwamba wachezaji wote ni wa Tabora na wote wapo kwa ajili ya maslahi mapana ya Tabora United.
Lakini vipi mara baada ya mchezo huo, kocha anazungumza nini mara baada ya mchezo sasa? Pengine kikosi Anakiona kuelekea katika mchezo mwingine kwa picha aina gani?
Kwa picha iliyoko hapo sasa hivi tunachokiangalia ni kuangalia kwenda kufanya makubwa zaidi katika mechi ya tarehe 7. Tunajua wale ndugu zetu ni watu ambao wanapenda kupitia mlango wa nyuma. Sasa na sisi kama mtu anapita mlango wa nyuma, na sisi tunamwambia na wewe tunakupitisha mlango huo huo wa nyuma. Na tunachokiangalia kwetu sisi ni kuona kwamba tunaendaje ama tunafanyaje ili tuweze kupata matokeo. Na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mechi zote zipo ndani ya uwezo wetu.
Kwamba unasema Yanga ndio timu ambayo inapenda kutumia mlango wa nyuma kuingia uwanjani, na kwa maana hiyo kuna masuala ndani yake ya kishirikina ambayo nyie kama Tabora mko tayari kuyazuia asiyaletee madhara.
Sijazungumza kuhusiana na mambo ya ushirikina na sijazungumza kuhusiana na Yanga, sijazungumza kuhusiana na mtu yoyote hapa. Nimezungumza kwamba mechi ya leo imemalizika, kwa hiyo tunajiandaa kwenda kucheza mechi ya tarehe 7. Tunakwenda kukutana na ndugu zetu ambao wao wanapita mlango wa nyuma. Kwa hiyo sijazungumza issue inayohusiana na ushirikina, sijazungumza issue ambayo inahusiana na kitu chochote. Mimi nimezungumza mlango wa nyuma, na mlango wa nyuma unajulikana, kuna geti la nyuma, kuna geti la mbele, kuna geti la katikati, kuna geti la pembeni. Magoti, mageti ni mageti, as long as kwamba umepata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kukutana na watu ambao wao wanapita mlango wa nyuma.
Kwa nini wapite mlango wa nyuma? Taratibu zinaruhusu au kuna namna ambavyo wanasababisha wakapita milango ya nyuma?
Sasa sisi hiyo sio kazi yetu, na hayo maswali hayastahili kuulizwa mimi. Mimi nimezungumza tunakwenda kukutana na watu ambao wanapita mlango wa nyuma. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumza kitu kingine, tutakwenda wapi, twenda wapi, hapana. Sasa hizo wewe, hicho ni cha kwako. Sisi tumesema tunakwenda kukutana na mtu ambaye anapita mlango wa nyuma.
Mlango wa nyuma wanaopita huo wamepigwa faini ya milioni 10.
Mimi sijui, mimi hicho sikijui, sijui ni faini. Mimi nimesema kuhusiana na mlango, sijazungumza kuhusu faini. Lugano, mimi nimezungumza kuhusiana na mlango, sijazungumza kuhusu faini. Mimi nimesema wanaopita mlango wa nyuma, sijasema kuhusiana na faini, sijazungumza faini hapa.
Wale wapinzani wao wanadai kwamba mlango wa nyuma ndiko ambako wanapatia matokeo.
Sasa wapi, mimi si mimi yule sio mpinzani wangu, sio mpinzani wangu. Ukisema kwamba sijui wanapita wanafanya, sasa hayo ni maneno ya kwao. Mimi nimesema kupita mlango wa nyuma, sijaongeza neno lingine.
Kwa hiyo Christina, unawaogopa wanaopita mlango wa nyuma?
Mimi sijawahi kumwogopa mtu, sijawahi kumwogopa mtu. Sisi tuko ligi kuu, huu msimu wetu wa pili, tumeshacheza mechi zao 4, tushakutana nao. Sasa leo tunaanza kuogopa. Nimesema tuna nidhamu ya wale ndugu zetu wanaopita mlango wa nyuma.
Kwa hiyo yote katika yote, kutoka hapo Tabora mlikuwa mnacheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, manake ni safari ndefu kutoka huko kufika Dar es Salaam. Safari mnaanza lini?
Safari tunaanza leo usiku kutoka Tabora kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi nyingine ya siku ya tarehe 7 ambapo tunakwenda kukutana na ndugu zetu wanaopitia mlango wa nyuma.
Uzoefu kutoka Tabora, leo ni tarehe 3, tarehe 4
Yes, leo ni tarehe 4.
mpaka kufika Dar es Salaam. Kwa uzoefu ni siku ngapi inachukua Tabora umbali wake?
Ni masaa 12.
Ni masaa 12.
Yes.
Kwa hiyo kesho manake mida ya jioni mtakuwa mmeshafika Dar es Salaam.
Yes, jioni kama saa hizi timu itakuwa iko Dar es Salaam.
Bila shaka hakuna madhara yoyote kwa wachezaji ambao wamecheza mchezo wa leo na wengine ambao wapo ndani ya kikosi cha Tabora United.
Hakuna madhara, wachezaji wote wako vizuri na tunaamini hata mechi ya Jumatatu ya Alhamisi ya tarehe 7 pia wote watakuwa vizuri.
Ndugu zenu watembea watumia mlango wa nyuma ambao mimi nawaita Yanga, wanaenda kuingia katika mchezo huo wakiwakosa wachezaji wao takribani watatu ambao ni nafasi zote za ulinzi. Pengine kocha anasemaje kuhusiana na namna hivyo?
Sisi approach yetu ya leo tulikuwa tuna approach mechi ya Mashujaa ambayo tayari. Kwa hiyo tukianza maandalizi mechi dhidi ya Yanga tutazungumza kwamba tunakwenda kwa namna gani. Lakini wao hata kama wangekuwa wana mchezaji huyu na huyu, Yanga wana kikosi kikubwa sana. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule kwao anaweza akaingia na akatoa matokeo. No matter kwamba fulani hayupo, fulani hayupo. Sisi tunawajua vizuri na tunawajua namna gani ya kwenda kudili nao. Kwa hiyo sisi issue ya nani hayupo, nani hayupo, sisi hatuangalii. Tunachokiangalia ni kwenda kutafuta pointi tatu, sababu unaweza ukarelax ukasema labda Mwamnyeto hayupo, Bacca hayupo, sijui Aucho hayupo, sijui Diarra hayupo, lakini mwisho wa siku kikosi ambacho kocha wao atakiamini kiweze kuanza ni kikosi ambacho pia kinaweza kikasimama muda wote na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi hatuangalii nani hayupo. Sisi tunachokiangalia ni namna gani ambavyo tunakwenda kumfunga Yanga tupate pointi 3, na ni kitu ambacho kinawezekana.
Taarifa ambayo tumezipata ni kwamba wachezaji ambao wacheza nafasi ya ulinzi kutoka under 20 ndio watakaa nafasi ya ulinzi kwa nafasi ya Bacca, Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo kwa maana ya Tabora United pengine mmeshaanza kuandaa pointi tatu muhimu kuona kama kuna njia nyepesi za kupita.
Unajua kwenye mpira unaweza ukaweka kikosi chako cha under 17 na mkafungwa, kwa sababu mpira ni nidhamu na maandalizi. Kwa hiyo unaweza ukawa umejiandaa vizuri lakini ukakosa nidhamu ya mchezo, mwisho wa siku unaweza pia ukapoteza hata na kikosi ambacho kimekuwa na wachezaji wao under 17 ama under 20. Ujue mpira wa miguu ni mchezo wa nidhamu, lakini ni mchezo ambao unatakiwa kuingia kwa akili sana. Kwa hiyo sisi hatuangalii Yanga anamkosa nani anakuwepo nani. Na Yanga kumkosa sijui Mwamnyeto, kumkosa sijui Bacca, sijui kumkosa Aucho, sijui kumkosa Diarra, sijui kumkosa Kibabage, sijui kumkosa nani, haimaanishi kwamba kwetu sisi itakuwa ni nafuu kwa ajili ya kwenda kuwafunga. No. Sisi tuna kikosi kikubwa, kikosi cha bilioni 2. Even though hata kama wakitupangia kikosi chao kile ambacho wanaenda kushiriki klabu bingwa, tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri. Muhimu ni kuingia kwa discipline, muhimu ni kuingia kucheza vizuri, na muhimu ni kuhakikisha kabisa kwamba mipango yetu ambayo tumeiweka inakwenda vizuri.
Nimesikia taarifa kuhusiana na Makambo ambaye mara baada ya kusikia kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawatakuwemo kwenye kikosi hicho alifurahi sana, sambamba na Sonye naye alifurahi sana. Nasikia huko wanajiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba wanapasua wanaotumia mlango wa nyuma.
Sasa haya maneno umeyazungumza wao. Wachezaji wangu hawajawahi kufurahishwa na kitu chochote. Wao wamefurahishwa na leo timu kupata pointi 3 kumfunga Mashujaa. Ndio furaha waliokuwa nayo. Lakini furaha ya kusema tu nani na nani hayupo, hapana. Kwa hiyo furaha nyingine tena watakuwa nayo siku ya Jumaa, siku ya Alhamis tutakapokwenda kumfunga Young Africans na kupata ushindi, ndio pale pia furaha nyingine itaendelea. Lakini kwa sasa hatuwezi kuwa na furaha kwa sababu tupo kwenye maandalizi.
Christina Mwagala, nikushukuru sana kwa kuungana nasi.
Wewe.